Tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza mchana huu kwa nafasi ya kuja mbele zako kukuabudu. Ninakushukuru maana kwa rehema zako umetupatia nafasi ya kusema mambo yanayohusu neema yako kwenye maisha yetu. Leo ni neema, na neema itadumu kwenye imani. Basi tuongeze imani kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Jana kwenye imani sehemu ya pili tulionyesha jinsi ambavyo bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tukajikita kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 17. Ni kutoka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki itokanayo na imani kwa Yesu Kristo ndiye atakayeishi siku ya mwisho. Kwa hiyo tukamalizia na imani. Kwa tunataka njia ya kusustain imani zaidi. Tunataka kuelewa kile kilichotokea kwenye bustani ya Eden, na kilipotokea, Mkristo leo anatakiwa kujichukua kwa njia gani ili kuonyesha kwamba anaelewa imani. Nitasoma kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu la 6. Japo mkazo wangu utakuwa kwenye kile Yesu alichokifanya kwa damu yake kuanzia fungu la 13 hadi la 15 ambayo sitayasoma. Kwa hiyo nasoma sasa Waefeso sura ya 2 fungu la 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Fungu la 7, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake ipitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, ilo fungu la 8, kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Fungu la 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Nimesoma fungu la 6, la 7, la 8 na la 9. Kwa hiyo huyu Yesu alifanya kitu gani ambacho kilikuwa sio cha kawaida? Tumesema hivi kwenye Mwanzo sura ya 3 kuanzia fungu lile la 9, Mungu anapotembea kwenye bustani ya Edeni anamtafuta Adamu kana kwamba hamuoni. Lugha iliyotumika pale tunaita anthropomorphism, yani lugha kama tu ya mwanadamu, Mungu kuvaa hali ya wanadamu, kwa maana Mungu ni roho. Lakini Mungu anaonekana anamwendea Adamu kwenye bustani, sura ya 3 fungu la 9 na fungu la 10, anamwita Adamu, uko wapi? Jibu la Adamu linasema, nimejificha kwa kuwa niko uchi. Jana kwenye imani sehemu ya pili tulisema Adamu na Hawa wasingetambua kama wako uchi, isipokuwa kwa kuwa Mungu aliondoa. Nikisema kuondoa, Kiswahili kinaonekana kama kinapaa huko kwenye akili yangu.
Kiingereza kinakuwa rahisi kidogo hapa. Mungu aliondoa, God withdrew. Mungu aliondoa utakatifu wake ambao ni moja kati ya sifa zake za ndani zinazomfanya kuwa Mungu. Na huko mbele labda nitawafundisha kwamba usije ukasema mbinguni kuna Mungu tu muumba mbingu na dunia. Hapana, mbinguni kuna miungu mingi. Kwa hiyo ukiomba usije ukakuta watu ambao wanaabudu mashetani na miungu isiyokuwa Mungu wa muumba mbingu na dunia wakisema Baba yetu uliye mbinguni ukadhani inatosha. Unaweza tu ukasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, tayari. Hiyo ni tunaita contradistinction. Umeonyesha miungu iliyoko mbinguni ni tofauti na Mungu aliyeko mbinguni, kwa sababu Mungu aliyeko mbinguni ni mtakatifu. Utakatifu ni moja kati ya sifa za Mungu ambayo hiyo alimpatia Adamu, ikaitwa haki ya Mungu, dikaisunei tuthiu, haki ya Mungu. Kwa haki ya Mungu ilidhihirika kwenye maisha ya Adamu na Hawa walipoambiwa ishini matunda yote ya bustani waweza kula, lakini mkiala mtakufa hakika. Jana tulisema hivyo kwenye Imani sehemu ya pili. Kwa Adamu walipokula, ukweli walikufa kifo cha milele, walikufa eschatological death, kile kifo ambacho hakuna mwanadamu amekufa isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Ndio maana tunaposoma hapa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu lile la 13 mpaka la 15, unamwona Paulo anasema, ninyi mliokuwa mko mbali, watu ambao hamkuwa na sheria, watu hamkuwa na torati, hamkuwa na chochote kile, wala hamkuwa na Mungu duniani. Anasema kabisa hamkuwa na Mungu duniani. Mungu aliwaleta ninyi pamoja naye kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, akawaleta mkawa chini ya ufalme wa Mungu, yani eimatosi tu Kristo, mkaletwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, akawasafisha eklesefase kabisa kila aina ya ovu, panta taparatomata, kila aina ya uovu. Kwa hiyo mkasimama mkiwa hamna hatia yoyote mbele za Mungu kwa sababu ya haki ya Mungu aliyoipoteza kwenye bustani ya Edeni ya Adamu, akajikuta yuko uchi. Sasa fungu la 6 la Waefeso sura ya 2, Mungu ametuleta pamoja na Kristo, ametuketisha pamoja na Kristo kwenye kiti chake cha enzi. Nataka mnielewe kidogo. Kwa imani, hapa nilipokaa sasa hivi hapa duniani ninapoongea na wewe, kiukweli katika roho mimi nimeketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Nikipungukiwa na mahitaji ya kibinadamu, ninaomba sawa na Waebrania fungu la 16, naomba neema. Ile neema ya mahitaji ninaipata kwa sababu kiti cha rehema kilichokuwa cha kuhani mkuu kimekuwa cha Yesu. Na kuhani mkuu tu alikuwa na thamani ya upatanishi. Sasa hivi ni kila mtu anapatanishwa na Mungu katika Kristo. Kwa hakuna mtu ambaye ni wa maana kuliko mtu mwingine. Mchungaji sio wa maana kuliko mtu mwingine, wala padri sio wa maana kuliko muumini anayemlisha sakramenti. Sio kweli kabisa. Ukweli ni huu naowafundisha hapa mbele za Mungu, ya kwamba watu wote, Waebrania fungu la 16, basi sasa na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Watu wangapi? Wote. Na wote in an inclusive sense. Kwenye philosophy kuna all in a limited sense. This is all in inclusive sense. Sasa na tukikaribia kiti cha rehema, kwa sababu all in limited sense, watu wote walikuwa wanafika kwenye kiti cha rehema kwa njia ya upatanishi wa kuhani mkuu. Hicho ni kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 fungu la 22. It was all in limited sense. Mnakutana kwenye wote mnamwabudu Mungu, lakini kwa uwakilishi. Sasa hivi hakuna uwakilishi. Hakuna mtu ambaye ni channel ya wokovu hapa duniani, hakuna kabisa. Haya ni mafundisho ya uongo yamejaa kwenye makanisa kila mahali. Mchungaji anasema nitakuombea upate upako. Ule ni wizi. Ule ni wizi wa kiroho. Ingekuwa mimi ndio public prosecutor wa nchi hii, ningeweza kuprosecute wachungaji wengi kabisa. Ningashitaki mahakamani tena kwa sawa na katiba kabisa.
Hata kama ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema dini ni uhuru wa mtu, maanake ni liberty of conscience, ambazo hizo ni moja kati ya liberties, ni haki. Ni haki za mtu kuwa kwenye nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu. Lakini kuna corruption of morality. Lazima usimwibie mtu utashi. Nilimwona mchungaji mmoja kwa video yake clip akiamuru pesa ziingie kwenye simu za watu. Asema I command money ziingie kwenye simu. Nani amepokea pesa? Watu wanaenda hivyo. Serikali inaweza kukaa inasikiliza ujinga kama huu? Viongozi au maprosecutor wa serikali wanatakiwa wafundishwe theolojia, wajue vitu gani vya kuwalinda wananchi wa nchi hii yenye watu wenye akili za kutosha. Hatukubali mambo ya kijinga yafanyike kwa jina la Mungu. Tunataka akili kabisa ziwe involved, akili kabisa, rational minds, akili kabisa ziwe involved. Kwa hiyo hapa tunajua kitendo cha imani kinasema hivi, imani inataka uwe rational, hata kama haitakuwa rational kwenye scientific methodology kama marafiki zangu wengi mapadri wanavyotaka iwe. Of course ni wale mapadri walioacha utumishi, wale walioko kwenye utumishi hawataki kwenda kwenye njia hiyo. Wale wa seminari ambao hawakumaliza huduma yao ya kupadirisho wanataka twende kwenye scientific methodology ya normativism na ikiwezekana tutengeneze facts. Lakini imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini, mambo ya rohoni. Kwa hiyo tunapokutana na Yesu ambaye ametuunganisha na Mungu kwa sababu ya haki yake, tunaifika kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kushiriki kila mtu kuwa sawa na mwenzake mbele za Mungu. Kwa hiyo tunakuwa na all in inclusive sense, watu wote wanakikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri ili kupokea neema ya mahitaji ya hapa duniani kwa ajili ya kujiandaa mwili huu utakapokuwa sawa na Apostolic Creed, kwa maana atarudi tena kwa hukumu wema na wabaya. Ina maana kwamba kuna hukumu ya mwisho ambako watu watakuwa qualified kukaa kwenye ufalme wa Mungu kwenye umilele. Umilele katika maana ya mahali ambako hawatakuwa restricted na mwili ambao unakwamishwa na mazingira haya kwenye three dimension. Basi, kwa hiyo tunataka kwenda mbele, tusemeje? Tuseme Mungu katika Yesu Kristo ametuleta karibu, karisimenosa, ametuzungushia neema, ametupa haki za mbinguni ziwe za hapa duniani. Kwa hiyo Mkristo kabisa atakapokuwa akisali, hata sali kama wanafunzi wake Yesu. Hapana. Ombi langu mimi sio sala na wanafunzi wake Yesu. Wanafunzi wake Yesu wakamwambia, Mwalimu, utufundishe kuomba. Akasema, mtakapokuwa mkiomba mnatakiwa mseme hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mimi siwezi kuomba ufalme wa Mungu uje kwa sababu ufalme wa Mungu ninao tayari kwa hapa duniani kwenye moyo wangu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, lakini walikuwa hawakujua wako na mfalme ambaye ndiye mfalme waliotegemewa aje. Ndio maana kwenye Matendo 1 fungu la 6 wanamuuliza, je, huu ndio wakati utakaorejesha ufalme kwa Israeli? Akamwambia, sio juu yenu kujua juu ya majira na nyakati za ufalme. Ninyi mnachotakiwa ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa ukishapokea Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu uko moyoni. Kwa hiyo mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko moyoni hawezi kuomba kama mtu ambaye Roho Mtakatifu hayuko moyoni. Na kanisa langu la kwenye WhatsApp lina watumishi wengi, mmoja hapo ile kanisa tunaita Keragraphonosis. Hiki ni Kigiriki, nilikoi ni maneno mawili ya Kigiriki nikayaunganisha pamoja, nikawa ni jina la kanisa lile la kidigitali kwenye WhatsApp. Wako baadhi ya watu wako pale. Mmoja wao akauliza swali, Roho Mtakatifu alikuja lini? Wanafunzi wake Yesu walikuwa na Yesu Kristo, wala walikuwa hajapokea Roho Mtakatifu mpaka Yesu anaachana nao, hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili waelewe mambo ya kiroho, anasema msiondoke Yerusalemu, mkae mpaka itakapowajia nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo mtakapoanza kutoka. Kwa hiyo sala ya wanafunzi wake Yesu ilikuwa ni Baba yetu wa mbinguni, ufalme wako uje.
Walikuwa wanaomba Roho Mtakatifu aje. Roho Mtakatifu alipokuja hawezi kuomba tena ufalme wako uje, kwa sababu ufalme ulikuwa ndani yake, walikuwa ndani yao. Ufalme wa Mungu uko ndani. Kwa kila Mkristo analingana na Mkristo mwingine. Hakuna Mkristo ambaye ni conduit ya neema. Hakuna Mkristo ambaye anaweza kupitisha neema kuwafikia watu wengine. Hakuna kwa cheo, yuko kwa imani. Kwa maana jicho halina thamani kuliko sikio, wala mdomo hauna thamani kuliko pua. Na hivi ni vipawa vya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akivitoa kama apendavyo, watu wote wanalingana mbele ya kiti cha rehema cha Mungu katika jina la Yesu. Nimalizie hapa kwa kusema leo tumejifunza imani, jinsi ya kumsogelea Mungu na kuomba mambo ya imani, kwa sababu kwa imani yetu Mungu ametuketisha pamoja na Yesu kwenye kiti chake cha enzi. Kwa imani, ina maana katika ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa tuko kwenye ulimwengu wa mwili, kuna mahitaji ya mwili, tumepewa neema karismenosa, tumepewa neema ya kuomba vitu vya mbinguni vitufikie hapa duniani. Ndio maana huwa nashangaa, unawezaje ukawa labda kwa mfano mchungaji ambaye unampenda Mungu kabisa, alafu wewe ni muasi wa sheria za nchi, unawaonea labda msichana wa kazi, labda unaonea washiriki kanisani, labda unakuwa ni chanzo cha magomvi kati ya mabaraza ya wachungaji na wazee wa kanisa. Inawezekanaje? Ina maana Roho Mtakatifu amesema uongo? Hapana. Aliyesema uongo ni wewe, kwamba umefeki Ukristo. Wewe ni mpagani ambaye umevaa ngozi ya Kikristo. Ukristo kabisa unataka ugundue kwamba haki ya Kristo inaishi ndani yako imekupa haki ya kumtazama Mungu uso. Kwa badala ya kufikiria kwamba utamwona Mungu mbeleni, unamwona Mungu sasa kwa sababu ya Kristo Yesu. Ukishakuwa unamwona Mungu sasa kwa sababu ya Kristo Yesu, huwezi tena kutenda matendo ambayo yanamwaibisha Mungu, maana tayari unamwona Mungu uso kwa uso kwa imani. Mungu atusaidie tunapoelewa somo hili ambalo ni muhimu sana kwenye kutunza imani yetu tunapoelekea kwenye vilele vya mwisho wa mradi wa kuikomboa dunia kwa kumkomboa mwanadamu. Maana dunia sio lengo tu, lengo ni mtu ambake tayari Mungu anakaa ndani ya mtu kwa imani katika Kristo Yesu. Tuombe. Nakushukuru Baba mbinguni kwa nafasi ya somo fupi la jioni ya leo. Ningependa liwe fupi zaidi, lakini litatosha kwa leo, kwa maana imeandikwa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, na kwamba andiko na masomo ya leo yawafae watu wako kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kuthibitisha kwamba ufalme wa Mungu uko hapa duniani. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.